Masanja Television.
Okay, mtazamaji wa Masanja Television, kama ninavyokuambia hapa na unaweza kumsikia mawili matatu, nipo na Yesu. Huyu jamaa bwana anajiita Yesu, anaitwa Yesu. Kakubali kuitwa Yesu kwa nini? Umetokea katika familia ya Kiislamu. Hawajaweza kutenga ndugu kwamba ndugu yetu kabadilisha dini.
Hamna, hapo hamna mtu yoyote alionitenga bado. Kwa sababu kila mmoja anaangalia maisha yake. Na mimi sina ndugu wa kusema eti labda anaweza akanisaidia au nini, najisaidia mwenyewe maisha yangu. Sina msaada na ndugu aina yoyote.
Na kimtaani huku ushakutana na watu baadhi wakiitwa Yesu, tofauti na wewe unavyoitwa.
Sijawahi kusikia.
Unaona utofauti gani hasa sasa? Wewe leo unaitwa Yesu, watu wengine hawajaitwa Yesu kabisa.
Mimi sioni tofauti yoyote. Mimi naona sawa tu yani. Maana ni kila kitu naona yani iko vizuri tu yani.
Huogopi labda dhambi hivi unasema?
Dhambi ya nini sasa? Kwani nimeua? Mimi sijaua bwana. Tena si ndio inakuwa vizuri zaidi. Kwa sababu ukipewa jina la manabii si unajua tena inabidi Mwenyezi Mungu mwenyewe anakuangalia.
Huogopi kabisa ya mambo.
Siwezi kuogopa, niogope nini sasa? Siwezi kuogopa.
Wananchi wakaandamana, huyu kwa nini anajiita Yesu huyu?
Sio kama mimi najiita, yani wao wenyewe ndio wananipa hilo jina, sio mimi yani.
Wanaita Yesu mtaani.
Bwana Yesu tuokoe, naambia haya nishaokoa. Basi ni story, tunacheka, tunapita.
Na hujawahi fanya miujiza ya kuwaombea labda kutokana na wanavyokuita Yesu tuokoe?
Maujiza hayo bado sijawahi kufanya. Uongo si kazi. Tusimdanganye Mungu.
Ehe, haya tukiongelea hili sasa, wewe mpaka ukakubali kuitwa Yesu ni kutokana na muonekano wako jinsi ulivyo, na wewe mpaka ukakubali kweli ina haki waniite mimi Yesu.
Kwa sababu jinsi nilivyo, mwingine unasikia bwana huyu jamaa mbona anafanana sana na Yesu. Basi inabidi nikubaliane nayo kwa sababu kweli nina mfano wake. Sina tofauti.
Na mfano wake wewe unaangalia kwenye kitu gani?
Si kwenye nani, kwenye mapicha watu wanaziona, basi unakuta ndio wananiangalia hivyo, wewe bwana unafanana na Yesu, nini mpaka watoto. Basi unakuwa unacheka.
Ehe, tukirudi kwenye movie za Kikristo hizi, walikuwa wakiigiza Yesu akisulubiwa, Yesu akifanyaje. Ni mateso gani ya Yesu ambayo wewe ushaiangalia uyataki hata kuyasikia ukisema haya niusie mimi siwezi kabisa?
Yale ile yani ile yani inanitia uchungu zaidi ile kupigiliwa tu msalabani pale. Pigwa kwenye misumari ile nini na nini ile, inatia uchungu sana.
Leo wewe unaitwa Yesu, utakubali upigiliwe Mr.?
Kwa imani unapigiliwa tu wala hamna tatizo. Si maandiko yameandikwa kama huyu atapigiliwa msalabani au sio bwana? Hiyo haina tatizo.
Upo katika roho ya kibinadamu kabisa na unaitwa Yesu. Uogopi dhambi hii, utasema hii dhambi ya kujiita mimi, kujipa jina la kujiita Yesu.
Mimi nitaogopa nini na kiasi watu ndio wananiita, sio mimi. Wao ndio wananiita. Kwa sababu bwana Yesu Yesu. Sasa mimi nitakataa? Siwezi kukataa.
Ehe, kanisani unaenda kila leo?
Kwa sasa hivi sijaenda. Maanake nimekuja hapa na kama siku 4 tu yani. Kutafuta maisha, nimefungua ofisi yangu hapo.
Hujawaza kufungua kanisa kutokana na hilo jina ambalo unatumia kuitwa Yesu?
Bado sijaanza.
Kwa nini unahisi?
Bado maisha hayajakuwa vizuri. Yakiwa mazuri nafungua tu.
Na hapo unajihusisha na biashara gani au unafanya nini?
Mimi hapa ni fundi wa kuchomelea, fundi wa kuchomelea, dereva, wa fundi wa magari.
Unapataje wateja yani kwa biashara yako ambayo ya kuchomelea wateja, unaonaje wingi wa wateja?
Wateja ni kauli yako. Ukiongea nao kauli njema na uwe mwaminifu katika kazi, basi wanakuletea kazi.
Na ukiwahubiria kidogo?
Huko unaongea nao vizuri nini, neno la Mungu kidogo, basi mtacheka, mtafurahi, mtu anakuletea kazi.
Na ina maana katika Qur'ani na Biblia, wewe before ulikuwa Muislamu, umesoma sana kitabu gani?
Sijasoma kitabu chochote wala nini yani. Sababu Qur'ani sijasoma, Biblia nayo sijasoma, nasikia tu.
Okay. Tumalize la mwisho na mashabiki ambao wanakutazama, najua maelfu ya watu wamekutazama mpaka sasa hii. Una neno gani la kuwaambia wanaokutazama sasa hivi kwa imani ya Kiyesu kabisa?
Wampende Yesu, wamwamini sana. Mungu atazidi kuwaokoa. Ndio.
Okay, mtazamaji wa Masanja Television, nilikuwa na Yesu. Huyu jamaa bwana anaitwa Yesu ambaye nimeweza kuzungumza naye baadhi ya vitu viwili vitatu pia before yeye hapa alikuwa nani. Ameweza kuzungumzia mambo mengi sana. Anasema imcost yeye kuitwa Yesu. Ameongea vitu vingi sana. Endelea kuifuatilia Masanja Television bila kusahau kusubscribe, lakini pia unaweza ukadrop comment yako hapa kuwa umeonaje maneno ya jamaa ambaye anaongea. Anaitwa Yesu, haogopi. Muonekano wake anakuambia kwamba yeye mi siogopi kutokana na muonekano ambao nipo nao.
Watu wenyewe si wananiita tu.
Hivyo endelea kuifuatilia Masanja Television, subscribe. Asante.
Masanja Television.